Wanahabari, nimekuja Burundi kwa sababu kubwa nne. Kwanza, kujitambulisha kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kama mnavyofahamu, ukiwa mgeni kwenye mtaa au ukiwa mpangaji mpya kwenye nyumba lazima ujitambulishe kwa wenzio. Kwa nami ni mgeni katika region ya Afrika Mashariki, napita kujitambulisha kwa wenzangu. Lakini pili, nimekuja Burundi kutoa shukrani kwa kushiriki nasi kwenye kipindi cha msiba mkubwa uliotupata Watanzania wa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. Magufuli. Burundi ilishiriki vyema kwenye mazishi ya kitaifa, iliwakilishwa na makamu wa rais Mheshimiwa Prosper Bazombanza. Mlitufariji sana na tunawashukuru sana. Na kuna msemo wa Kiswahili tunasema, akufaaye kwa dhiki ndiye wako rafiki. Kwa nanyi mlikuwa nasi kwenye dhiki, tunajua Burundi ni marafiki zetu wakubwa. Kaka yangu Rais Ndayishimiye alinialika kuhudhuria sherehe hizo. Hata hivyo, kutokana na mambo mengine makubwa ya kitaifa sikuweza kuhudhuria, lakini nilimtuma Waziri Mkuu wa Tanzania, nadhani naye aliniwakilisha vyema. Hongereni sana ndugu zetu na rafiki zetu Burundi kwa miaka hiyo ya uhuru wa Burundi. Sababu ya nne ambayo pengine ni muhimu zaidi ni kwamba nimekuja Burundi kwa lengo la kukuza na kuendeleza uhusiano mzuri wa kidugu, kirafiki na ujirani mwema uliopo kati ya mataifa yetu mawili. Kama mnavyofahamu, nchi zetu mbili zinazo uhusiano mzuri wa enzi na enzi, sio tu wa kisiasa, lakini wa kidamu wa enzi na enzi. Hivyo basi, kwa kuwa mimi ni rais mpya wa Tanzania, nimeona kuna umuhimu wa kuja Burundi kukutana na kaka yangu Mheshimiwa Ndayishimiye ili tubadilishane mawazo ya namna ya kukuza zaidi uhusiano kati ya mataifa yetu mawili.